Siku zote yenye zinafunguliwa.
Utekelezaji wa mila ya kuvuka rika katika jamii ya Wamaasai huwa sherehe kubwa inayohusisha watu wengi. Mavazi maalum na midundo ya kitamaduni huwa inapamba sherehe hizi. Mwandishi wetu Nancy Kering alihudhuria sherehe ya kuwavusha vijana rika katika kaunti ya Kajiado na kutuandalia makala yafuatayo.
Ni shughuli ya mila na utamaduni inayofanyika katika mkondo wa pili katika mpangilio wa rika la wanaume katika jamii ya Wamaasai. Rika hili la Ildashi na baba zao ni Irkishiru linatawazwa kuvuka katika rika jingine.
Sisi ni Irkishiru na hawa vijana ni Ildashi ambapo ni bado right washamaliza yao. Wakimaliza tena hiyo tunaita Ngusidin. Wanaenda wote pamoja right, left and right kuzungumza sasa kwa wasee wote pamoja. Na unaona wote hakuna ule mtoto wako nje isipokuwa ule amemaliza university wala form 4.
Hapa ni kijiji cha Loyongalani, Ildamat, Kajiado ya Kati. Hafla kama hii huandaliwa ili kufahamisha vijana hao majukumu yao katika jamii na pia kujuana na kudumisha heshima.
Tunataka kudumisha sana mila yetu. Jaribu sana kuchanganya haya na pia elimu yetu.
Hii ndio hatua ya kwanza katika sherehe hii inayoendeshwa na wazee waliochaguliwa na kuwa na sare rasmi. Ni wazee ambao wameteuliwa na jamii na kuaminika kuwa watakatifu.
Hii ni special ng'ombe ya leo ambayo iko na rangi yake peke yake, na kuna wazee wa rika fulani kutoka 50 years and above ndio wanakuanga wanaenda kuchagua. Wakipata kuna wazee fulani ambayo ndio wanashika. Kama ule alikuwa anavaa black, huyo on the left side, na huyo ako nyeusi, ni watu ambayo left and right. Nao ndio special watu ambayo wamejulikana kwamba hakuna siku watakosea vijana.
Katika jamii ya Wamaasai, rika huheshimiwa, na hivyo basi wavulana hao wenye umri kati ya miaka 13 hadi 24 wako tayari kubarikiwa.
Tumeona kabila mingi wanapoteza utamaduni wao, lakini sisi kama Wamasai hatupotezi wetu. Tunakaa chini na watoto wetu, tunawaelezea vyenye mababu zetu waliishi na wao waendelee kuishi kama wao na tuendeleze mbele.
Kila mwanaume hujihami kwa fimbo huku wakiwa wamevaa mavazi ya kitamaduni. Ni sherehe inayohusisha ulaji nyama na kunywa damu kwenye ngozi kwa pamoja kama ishara ya umoja na upendo.
Hiyo nyama moja wanaokula ni kumaanisha umoja. Ile maji walikuwa wanakunywa pamoja ni kumaanisha umoja. So hawa sasa ni rika ambao wametolewa, wale wengine wadogo wakikuja watakuwa shemeji wao.
Yeah, inafanya vijana wajuane, inawaweka pamoja, pia wanafunzwa mambo ya kukaa pamoja. In fact, ukiona nyama wanapewa nyama moja wote, ni kama njia ya kuwafunza kushare.
Wasomi na wanaoishi mjini hawakuachwa nyuma. Wote wamejumuika na wenzao kupata baraka, kwani mila katika jamii ya Wamaasai unaenziwa na kuheshimiwa. Hafla hii ya utamaduni inachukua siku chache ikilinganishwa na hapo awali kwa sababu ya elimu kwa watoto.
Na hawa vijana ilikuwa hapa awali walikuwa wanakaa sana, wanasuka nywele, wanaenda kuiba, wanakuwa na nini na nini. Lakini sasa kwa sababu ya elimu ndio tunachukua wiki mbili tu.
Ingawa jamii ya Wamaasai imekumbatia na kuzingatia elimu, jamii hii inaendelea kudumisha mila, haswa mila ya kuvuka rika. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Loyongalani, Ildamat, Kajiado ya Kati.